Requires people who can take risks.
Mipenyo inahitaji watu ambao wanaweza kujihatarisha.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Don't you know that when people try to stand in deep water, they go down, they drown? Don't you know that?
Haujui kwamba watu wanapojaribu kusimama kwenye maji yenye kina kirefu wanazama?
Do you think Peter didn't know that?
Unafikiri Petro hakujua hilo?
But he asked Jesus, tell me to walk on water.
Lakini alimuuliza Yesu, niambie nitembee kwenye maji.
He knew the risk.
Alijua hatari yake.
He knew the risk.
Alijua kabisa hatari yake.
But he still asked Jesus, tell me to walk on water.
Lakini bado alimwambia Yesu, niambie nitembee kwenye maji.
And when Jesus said, come, without thinking, Peter began to walk on water.
Na Yesu alimwambia njoo, bila kufikiria. Petro akaanza kutembea kwenye maji.
Don't say he was stupid. Uh-uh.
Usiseme alikuwa ni mjinga.
The man tried a few steps.
Alijaribu hata hatua kadhaa.
You try one.
Nenda kajaribu hata moja.
People are laughing at Peter. Oh, Peter, Alizama.
Watu wanamcheka Petro, Petro, he don't.
At least he tried a few steps.
Angalau alijaribu hatua kadhaa.
Risk.
Kujihatarisha.
If you try one and it doesn't work, don't give up.
Ukijaribu kimoja na hakifanyi kazi, usikate tamaa.
Tell the devil, I'm going to try a bigger one than this.
Mwambie shetani, sasa nitaenda kujaribu kikubwa zaidi kuliko hiki.
Take risks, children of God.
Jihatarishe wana wa Mungu.
Some of you are very young.
Baadhi yao ni vijana sana.
I don't know why you are afraid to take risks.
Sijui kwa nini mnaogopa kujihatarisha.
Who told you the capital you got will be the last one?
Nani alikwambia kwamba ule msingi uliopata ndio utakuwa ndio wa mwisho?
Tell me a scripture or show me a prophet who prophesied that to you. I can prophesy the other way around.
Nionyeshe nabii aliyokutabiria, mimi naweza nikatabiri kinyume ya hiyo.
Huu ndio mtaji wa mwisho.
This is your last capital.
Mungu hatakupa tena.
God will never give you again.
Who told you that?
Nani alikwambia?
There are things when you put them together,
Kuna vitu ukiviunganisha pamoja
you can take a risk safely.
unaweza kujihatarisha kwa usalama.
Did you hear, children of God?
Mnanisikia wana Mungu?
You can take a risk safely.
Unaweza kujihatarisha ukiwa salama.
You want to be a billionaire by sitting down.
Unataka bilionea kwa kukaa tu.
You can't make an investment.
Huwezi kuwekeza.
They tell you about agriculture.
Wanakuambia baada ya kilimo.
Hicho kilimo wamefeli wengi sana.
Many people have failed in agriculture.
Sasa niambie one business that not many people fail.
Tell me biashara moja ambayo watu wengi hawajawahi kushinda.
Anzisha kiwanda cha mafuta.
Start oil industry.
Hey, yani viko vingi sana Tanzania.
There are many of them in Tanzania.
Everything you are afraid of doing.
Kila kitu unaogopa kufanya.
Anzisha restaurant.
Start a restaurant.
So what are you going to do?
Sasa unataka kufanya nini?
You don't want to take risks and you want to be rich. How?
Hautaki kujihatarisha na unataka kuwa tajiri.
Speaking like a father speaking to his children.
Naongea kama baba anavyoongea na watoto wake kwa uhuru.
With freedom. Because I want to see you guys rising.
Kwa sababu nataka nione nyie mkiinuka.